Okay.
Dakika hizi 10 za kwako za kuchagiza mjadala huu. Karibu.
Asante sana, na mimi nachukua fursa hii kukupongezeni Mwananchi kwa kutoa fursa hii ya kuweza kujadili jambo hili la muhimu kwa mustakabali wa taifa letu, na nashukuru kwa kunialika. Pengine nizungumze awali kabisa kwa kusema tatizo la mfumuko wa bei au inflation ni tatizo la kudumu la uchumi wowote duniani. Ndio sababu serikali yoyote ile duniani itakapokuwa imeunda muundo wake wa serikali, kuna wizara ya fedha na uchumi, wengine wanaita, wengine wizara ya fedha na mipango kama tunavyosema sisi nyumbani Tanzania, au wizara ya fedha. Na chini ya malengo au zile malengo makubwa ya kiuchumi au ya kiutendaji ya wizara, jambo moja kubwa kabisa ambalo wizara inajishughulisha nalo ni usimamizi wa ukuaji wa uchumi kama mojawapo ya malengo au majukumu ya wizara. Lakini baada tu ya ukuaji wa uchumi, jambo moja kubwa ni usimamizi au usimamizi wa bei, kuleta stability ya bei kwenye soko. Na hapa kwetu jukumu hilo limekuwa delegated na kwa Benki Kuu ya Tanzania kwa maana ya msimamizi wa kila siku la kufanya monitoring. Kwa hiyo serikali zote duniani na ni jukumu la kila siku la kulisimamia. Nasema ni hivyo kwa sababu tulielewe kwamba wakati serikali zinaundwa na zinapokuja kwenye swala zima la kusimamia uchumi, zinafanya hivyo zikijua kwamba mfumuko wa bei ni tatizo ambalo lisipofanyiwa usimamizi wa kila siku na kuwa na dedicated authority ya kuisimamia, inaweza kuleta madhara katika nchi. Kwa hivyo tukubaliane kwamba hili sio tatizo la leo, halitokwisha hata baada ya jitihada hizi zinazozifanya, kwa sababu ni tatizo la kudumu la kiuchumi, na mojawapo ya solutions ambazo wasimamizi wa uchumi wanashughulika nalo ni pamoja na kusimamia inflation. Sasa lakini kuna wakati inflation kunakuwa na utulivu wa bei na bei hazibadiliki badiliki sana na haziendi juu, na kwa hivyo tunasema kuna stability kwenye bei na uchumi unakuwa vizuri, sera zinazokuwa applicable zimefanya kazi vizuri. Na mara nyingi wizara za fedha, benki kuu za nchi, mawaziri wa fedha na magavana wa benki kuu wanapimwa ufanisi wao kwa jinsi ambavyo wamesimamia ukuaji wa uchumi na inflation kwa nchi. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha yuko hapa na wote tunaona jitihada zake ambazo amekuwa akizifanya kusaidia katika jukumu hilo. Sasa nije kwenye kwa nini tuko hapa tulipo kwa mtazamo wangu. Kwanza sote tunakubaliana na hatubishani, na wala sina sababu ya kurudia tena kwa nini tumefikia hali hii ya kuwa na mfumuko wa bei ambao umekuwa si wa kawaida na kuleta madhara ya kiuchumi. Tunakubaliana kwamba kwanza kuna sehemu ambayo ni inatokana na sababu za mfumo wa uchumi wetu, structural problem ya uchumi wetu jinsi ilivyo, jinsi uchumi wetu ulivyoundwa, lakini kuna sababu ambazo zinatokana na mfumo wa uchumi wa dunia ambavyo ulivyo, na sababu hizo zinatufanya sisi tusiepuke yanayotokea nje. Kwa hivyo tuna sababu za ndani na sababu za nje. Sababu nyingi za nje hatuna control nazo. Tunakubaliana kuhusu changamoto zilizotokana na COVID-19, Ukraine, Russia crisis, lakini na haya mambo yote ambayo yametokana na hiyo, ikiwemo challenges za global logistics, yani movements za bidhaa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, kwa kujua kwamba nchi zetu zote za dunia zinategemeana katika uzalishaji wa bidhaa. Kuna nchi ambazo zenyewe kazi yake ni kutoa raw materials, bidhaa zinazotumika kuzalisha bidhaa zingine, lakini kuna nchi zingine ambazo zenyewe ni zinanunua bidhaa zilizokamilika, na nchi zote zinategemeana. Kwa hivyo pamoja na ukubwa wa China, ukubwa wa Russia, ukubwa wa India, bado wanategemea nchi zetu ndogo hizi za Kiafrika kutoa raw materials kwa baadhi ya bidhaa wanazotengeneza. Tukiwa sisi hatuna, ina maana hata wao kwenye uzalishaji wao utakuwa mgumu. Vivyo hivyo wao wanaposimamisha shughuli za uzalishaji kwa sababu yoyote ile, iwe ni lockdown inatokana na COVID-19 kule China, total lockdown. Ikifanyika hivyo, ina maana wale wote tunaotegemea bidhaa kutoka China tutaathirika kwa kiasi kikubwa. Ikiwa ni kwa sababu za makonteina kupungua duniani kwa sababu ya changamoto za COVID-19, maana yake ni kwamba gharama za usafirishaji, hata kama gharama za uzalishaji sio kubwa, lakini gharama za usafirishaji zimepanda, hizi zinachangia kwenye bei za bidhaa kwa mlaji wa mwisho. Kwa hivyo nilitaka tupate hiyo context ya kwamba haya mambo yanayotokea hatuko isolated. Sasa tunarudi hapa nyumbani, tunalo jukumu sisi kama Wizara ya Fedha, na Mheshimiwa Waziri wa Fedha atasema kwa ziada. Tuna jukumu la kusimamia ukuaji wa uchumi. Katika kufanya hivyo, ni lazima tuwe na sekta ambazo zitachagiza uchumi ukue. Lakini ili uchumi ukue, maanake lazima uweze kuhamasisha wawekezaji waweze kuwekeza katika viwanda, uzalishaji na mambo kama hayo. Lazima katika hali hiyo, jambo moja ambalo limesema mwanzo, la kwanza kabisa ni la Bwana Malembo aliposema kwamba tuongeze tija kwenye kilimo. Mimi nasema tuongeze tija kwenye uzalishaji wa bidhaa zote zinazotumika na Watanzania, na hasa zile ambazo zinaingia kwenye kapu linalotumika kukokotoa mfumuko wa bei. Kwa hivyo tutakapoongeza uzalishaji wetu kwenye huduma, kwenye bidhaa hizo zote, tukiongeza tija, maanake ni kwamba tutapunguza utegemezi wa bidhaa kutoka nje. Kwa hivyo tunapozungumza ile habari ya kuongeza tija, ambayo kama ambavyo tunasema hapo kwamba imeanza kwenye kilimo na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo natumai atakuwa hapa anaposema kwamba anataka kukiboresha kilimo kiwe na tija, na hata ukiangalia maeneo matatu makubwa ambayo kwa mwaka huu wa fedha serikali imetenga fedha kwa kiasi kikubwa ni kwenda kwenye tija, ile productivity ya kilimo, tukijua kwamba kama ambavyo amesema vizuri Bwana Malembo, 59% ya contribution ya bei za mfumuko wa bei ni kutokana na chakula ambayo inatokana na mazao ya kilimo. Lakini jambo lingine ni hii ajenda tulionayo ya kuendelea kuvutia wawekezaji kwenye miradi ya uzalishaji, kwenye viwanda, ili kuzalisha bidhaa ndani ya nchi, kupunguza utegemezi wa bidhaa za nje. Hili ni swala ambalo haliwezi kuwa likaleta matokeo leo sasa hivi, kwa sababu ni mchakato ambao tunakwenda nao mpaka tutakapofika mahali ambapo sisi ni self sufficient kwenye bidhaa mbalimbali. Tunaona matokeo yanaanza kujitokeza. Kwa mfano kwenye eneo la sukari, miaka michache iliyopita hapa tulikuwa tunaagiza zaidi ya tani 200,000 za sukari kama Gap Sugar, lakini nina hakika ndani ya miezi 18 ijayo, miaka miwili ijayo, nchi hii iko likely kuwa supplier wa sukari kwenye eneo hili la ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ya maziwa makubwa, kwa sababu uwekezaji uliofanyika katika viwanda vya uzalishaji sukari ndani ya nchi utaondosha kabisa mahitaji ya sisi kuagiza sukari kutoka nje. Sukari ni mojawapo ya bidhaa zinazochangia kwenye ukokotoaji wa mfumuko wa bei. Kwa hizi ni hatua ambazo haziwezi kuleta matunda sasa, lakini zitaleta matunda mbele ya safari, ili huko tunapokwenda hizi global shocks zitakapokuwa zikitokea, sukari inatoka Brazil haitotusumbua sisi, kwa sababu tutakuwa na sukari hapa. Hatutegemei tena Brazil ipite mamaili kadhaa ya bahari kutufikia, kwa sababu tuna viwanda vya kutosha. Vivyo hivyo kwenye uzalishaji wa mafuta, uzalishaji wa ngano. Tukisikiliza na hakika Mheshimiwa Waziri wa Kilimo atatuambia hapa mikakati iliyopo kwenye maeneo hayo, kwa ile strategy ya kusema tusiache crisis hii ya Ukraine na Russia ikapita bila ku capitalize on it. Serikali inafanya hivyo. Lakini jambo lingine ambalo ni la muhimu zaidi kuliangalia ni kwamba ukisikiliza maoni ya Watanzania wengi yanayotaka serikali ichukue hatua, ni zile hatua ambazo zinalenga katika kupunguza makali ya madhara ya mfumuko wa bei, the aftermath Kwamba kuna watu sasa vipato vyao walivyo navyo havitoshi kununua bidhaa walizokuwa wakinunua nyuma. Kwa hiyo unaposema serikali itoe ruzuku, serikali intervene hapa na pale, ni temporary measures ambazo zinakwenda tu kupunguza madhara ya mfumuko, lakini haya address ni namna gani tutapunguza imported inflation kama ambavyo ameelezea vizuri Bwana Malembo na Bwana Emmanuel Mvula muda mfupi uliopita hapa. Sasa kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na stability huko mbele ya safari, pamoja na sera za fedha ambazo ni wezeshi, ambazo ni accommodative katika kusaidia kupunguza mfumuko, hasa kwenye eneo ambalo Benki Kuu analisimamia vizuri la kuhakikisha kwamba pale ambapo ni lazima kutumia sera za fedha na hasa hasa usimamizi wa soko la fedha kwenye maeneo ya riba nazo pia zitatumika, lakini again hizi sio mbinu za kudumu, ni zile mbinu ambazo zinatumika kutatua tatizo la mfumuko wa bei kwa vipindi fulani fulani, lakini the real solution ni kuwa na productive sectors zenye kuzalisha bidhaa kwa wingi, bidhaa zenye ubora zitakazotufanya sisi tusiwe wanunuzi wa bei au wa bidhaa kutoka nchi zingine, na ikiwezekana nchi zingine zitutegemee sisi kwenye bidhaa hizo, na hapo ndipo tutaweza kuwa na uchumi ambao unaweza kuabsorb global shocks. Ikitokea tunakuwa na changamoto kubwa. Granted, mwenyekiti, kwamba inawezekana kuna maamuzi yalitakiwa kufanyika, ni uchaguzi, chagua kuanza kujenga reli SGR kabla hujaanza kuprocess chuma Liganga ni choices, na kila choices zina consequence yake. Inawezekana tulitakiwa tuanze zamani mambo ya Liganga na Mchuchuma, hatutarudi nyuma kwenye historia, tunaangalia mbele kwamba nini kinatakiwa kufanyika. So uchaguzi ulikuwa tuanze reli kwa sababu reli ikikamilika ni muundombinu wa muhimu sana katika kuweka hiyo tija tunayozungumzia. Baada ya wakulima kuzalisha kwa wingi sana, watakuwa na bumper harvest, lakini je, unawasaidia vipi kuhakikisha kwamba mazao yanayozalishwa yanafika kwenye soko kwa haraka ikiwa bado na quality ile ile, ili yaweze kufetch bei ambayo ni bei ya soko na yasiwe yameharibika kwa sababu tu ya miundombinu mibovu. Hapa nazungumzia kuweza kufikia hata masoko ya nje ambayo ni muhimu kwa kutuwezesha sisi kupata fedha za kigeni na kuweza kusaidia kuwa na uchumi ambao ni thabiti zaidi. Kwa hiyo mwenyekiti,
Mheshimiwa Lawrence, kwa dakika moja za kumalizia kwa awamu hii ya kwanza.
So ni mwenyekiti, nakushukuru. Fahamu hii kwanza, nasema huu mjadala ni mzuri, lakini nilikuwa nadhani kwamba tunapokuwa tukibadilishana mawazo ya namna ya njia bora za ku address jambo hili, tuweze kuwa na mafungu mawili mikakati. Kuna mafungu ambayo ni muda mfupi, very short term, very ni kama vile knee jerk reaction ya kutupitisha, ya kutuvusha mahali, lakini pia tufanye hivyo tukiwa tunajua uwezo nchi yetu, mahitaji makubwa ya nchi yetu tulionayo, ili hizo njia za shortcut za sasa za muda mfupi ambazo nyingi haziaddress mzizi hazing'oi tatizo lile, ule mzizi wa tatizo, lakini zinashughulika na symptoms na madhara. Na fungu la pili ni yale sasa mambo ya muda mrefu, mikakati ya muda mrefu ambayo ndio sisi tuna focus nayo sasa, ambapo kwa bahati mbaya matokeo yake hayaonekani sana machoni pa watu kwa haraka, kwa sababu watu wanataka kuona matokeo sasa. Lakini maendeleo ya kiuchumi, kuwa na uchumi imara ni mchakato, ni process, ni safari. Mimi niko Gaborone hapa, tunajadiliana kuhusu soko huru la Afrika. Hili soko la Afrika maana yake wa nchi zitaanza kuuziana bidhaa bila kuwekeana vikwazo. Tusipokuwa na viwanda, uzalishaji ambao una tija, tutakuwa soko. Kwa hiyo lazima tunapokuwa tukishughulikia masuala haya ya muda mfupi ya mfumuko wa bei sasa, tujielekeze kwenye picha kubwa zaidi ya muda mrefu ambayo itatufanya sisi kuwa sehemu na washiriki wenye wanaoheshimika, sio tu kwenye soko hili la Afrika, lakini hata dunia kwa ujumla.
Mimi nafikiri hayo ndio mawazo yangu kwa hatua hii ya kwanza, na tutaendelea kujibu maswali na hoja zitakazojitokeza katika hatua ya pili utakayopitia. Nakushukuru.
Shukrani sana Lawrence Mafuru, naibu katibu mkuu.